Usiku wa manane, amka uombe, amka uombe, itie nguvu, kataa huo uzito, kataa huo usingizi, umelala sana. Amka uombe, Mungu anataka uombe. Ukiomba kuna vitu vitafunguka, ukiomba kuna mambo yatakaa sawa. Amka uombe, jitie nguvu, kataa huo usingizi, kataa hilo pepo, hiyo nguvu ya adui inayokuambia umechoka, inayokuambia una usingizi mkali, inayokuambia huwezi kuomba. Ni pepo na ni shetani, mkatae, mpinge huyo. Jitie nguvu mtu wa Mungu, jitie nguvu, amka, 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 Mungu akusaidie. Nami nakuombea Mungu akupake mafuta, akupe wepesi. Uko mwingine ulipanga utaamka, Mungu akupe neema uamke. Na mwingine ulikuwa huna mpango huo, nakwambia ingiza mpango mpya ya kwamba utaamka usiku wa manane huu na kuomba. Mungu ninakusii, mtie nguvu mtu huyu, na kuomba Bwana mpe maombi ya kuomba, mpe neema, mpe nguvu ya kuomba, mpe vitu vya kufunuka, atakavyoendelea kuomba asichoke, muongezee mafuta kimaombi. Neno lako linatutia nguvu ya kwamba tuombe, ya kwamba tukutafute wewe. Nami Bwana ninasimama pamoja na mtu huyu, sawa na kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 62, usiku wa manane nitaamka kukushukuru kwa ajili ya hukumu zako za haki. Usiku wa manane, Zaburi ya 119 mstari wa 62, usiku wa manane nitaamka. Neno la Mungu linatutaka tuamke usiku wa manane kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuzitangaza hukumu zake. Tangaza hukumu za Bwana juu ya adui zako, tangaza hukumu za Bwana juu ya mapito yako, tangaza hukumu za Bwana, maana hukumu ya Bwana inapotoka manake ni haki yako imetimizwa. Hukumu ya Bwana ni majibu sahihi ambayo Mungu ameachilia. Huenda kuna vitu vyako vilifungwa. Mwambie Bwana, leo natangaza hukumu yako, usiku wa leo natangaza hukumu yako. Mara zote hukumu za Bwana zinaendea wenye haki. Mwambie Mungu, natangaza hukumu yako, natangaza hukumu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana hukumu zako ni za haki. Huenda kuna vitu vyako umeonewa, kuna vitu vyako vimefungwa. Nyakati za usiku wa manane ndio nyakati za kutangaza hukumu. Unajua tunaposema hukumu, kutangaza hukumu za Bwana, manake kuna vitu ambavyo kesi imeenda mbele za Mungu. Nyakati za usiku wa manane Mungu ndio anatoa hukumu ya haki. Nyakati za usiku wa manane ndio Mungu anatoa hukumu. Manake ni kama kesi imeenda kwa jaji au kwa hakimu au kwa watu wanaohusika na kesi mahakamani. Wanaposema kwamba tunatoa hukumu, manake ndio wanatoa haki. Yupi anayestahili, kipi kinachostahili, yupi anayetakiwa apate hiki, yupi anayetakiwa apate kile. Kwa hiyo nyakati za usiku wa manane kibiblia ni nyakati ambazo Mungu anatoa hukumu, ni nyakati ambazo Mungu anatoa haki ya watu. Mungu ninakusii usiku wa leo, tunaomba haki zetu, tunaomba haki zetu. Tangaza haki ya Bwana, tangaza hukumu ya Bwana ya kwamba ewe shetani unayesema mimi ni mgonjwa, na tangaza hukumu ya Bwana, mimi ni mzima, maana imetolewa hukumu kutoka mbinguni ya kwamba mimi niko salama, ya kwamba familia yangu iko salama. Anza kutangaza hukumu ya Bwana, alafu mshukuru Mungu, mshukuru Bwana, omba maombi ya imani, mwite Mungu, mwambie Mungu, natangaza hukumu yako. Kama kuna mahali popote ambapo adui aliweka makao, aliweka uharibifu, natangaza hukumu ya kwamba Mungu ameshinda na mimi ni mshindi katika Kristo Yesu, nami ni mshindi katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza nazikemea, kila roho za uharibifu nazikemea katika jina la Yesu. Usiku wa manane huu na ukamata, ninauombea ukawe ni usiku wenye majibu yangu, ukawe ni usiku wenye ndoto zangu, ukawe ni usiku wenye matokeo yangu katika jina la Yesu. Zaburi 63 mstari wa 6 anasema kwamba ninapokumbuka, ninapoamka kitandani kwangu, anasema ninapokumbuka, anasema kwamba nakumbuka wema wa Mungu, anasema nitakutafakari usiku wa manane. Huyu mtu wa Zaburi anasema kwamba nitamtafakari Mungu usiku wa manane. Mwambie Bwana, nimekutafakari sasa, nimeamka sasa, nataka nitafakari wema wako, nitie nguvu Baba. Naomba kinywa changu kikamatwe na wewe, fahamu zangu zikamatwe na wewe, akili yangu ikamatwe na wewe. Anza kutiisha viungo vyako vya mwili, anza kuviondoa uvivu, anza kuviondoa uzito, anza kuondoa uzito kwenye kinywa, kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye mwili. Hilo pepo la uzito toka, roho ya uzito toka. Achia mtu wa Mungu aombe. Kila minyororo iliyofungwa kwenye mikono yako ikuachie kwa jina la Yesu. Hata kama unasema sijui kuomba, jitie nguvu, sema maneno mawili matatu, mwambie Mungu ninakuita unisaidie, naomba Mungu niokoe. Kuna mtu una mapito makali, una mateso makali, una maumivu makali, lakini adui amekamata kinywa, huwezi kuomba. Ukiomba unasikia kizunguzungu, ukiomba unasikia maneno hakuna, unasikia kitu kinakukaba, unasikia kukosa maneno, kukosa nguvu. Hilo ni pepo, likatae. Toka we pepo, achia usiku wa manane huu. Tunafungua usiku wa manane. Kama kuna wachawi wanaendelea kufanya uchawi wao, tunaharibu uchawi huo. Anza kuharibu nguvu za uchawi, anza kuharibu mkuu wa anga. Shambulia, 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 piga mkuu wa anga, piga mkubwa wao.
Piga tumaini la wachawi hilo. Kila wanapotumainia kupokea nguvu na kuchukua nguvu, tunaenda huko huko, tunatuma moto, tunaharibu vilinge vyao, tunaharibu mipango yao, tunaharibu vikao vyao, tunaharibu kila ajenda iliyowekwa kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mtaa huo. Kila mtaa unakuwa na mkuu wa anga anayetawala, anayeamuru mtaa uwaje, anayeamuru mambo gani yaendelee. Nasi tunaenda huko huko kwenye vikao vyao, tunaenda huko huko kwenye mapatano yao, tunawafarakanisha, tunawaharibu usemi, wakagombane wao kwa wao, wakapishane wao kwa wao. Yote anayekufuatilia kwenye nyumba yako akanaswe na kupigwa na shoti ya mbinguni, ile shoti ya umeme wa mbingu ikaharibu kila nguvu za giza, roho za uharibifu, mashambulizi ya usiku, vitisho, mandoto mabaya wanaokutumia. Natuma moto, navua pepo la ndoto mbaya. Ewe wakala wa kuleta mandoto mabaya, moto kwa jina la Yesu. Imetosha kumlisha vitu mtu huyu, imetosha kumuotesha na anarudi shule, anarudi kijijini, anarudi kwenye mtihani, anarudi kwenye aibu, mandoto ya zinaa, mandoto ya kuteswa. Toka majoka, moto kwa jina la Yesu. Nakataa hizo nguvu za giza, nakataa vitisho kumkaba mtu huyu, majinamizi, toka, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Usiku na ukomboa, Mungu akusaidie. Toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, achia nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kumiminika kwa mtu huyu. Pokea nguvu ya Roho, pokea nguvu ya Roho wa Mungu, nguvu ya maombi, pokea, pokea nguvu ya maombi. Endelea kuomba, bubujika, bubujika, bubujika. Uwepo wa Mungu uwe juu yako. Kuna mahitaji yako, ulisema Mungu naomba, nitakuomba Mungu nisaidie. Ulisema kwamba nitamka usiku wa manane nitaombea kitu fulani. Ni wakati wako wa kuomba sasa. Kama ni watoto wako unaombea, ni nyumba yako, ni ndoa yako, mume wako, mke wako, kazi yako, hitaji lako la kutaka ndoa, Mungu akusaidie. Peleka mahitaji yako sasa mbele za Mungu. Mwambie Mungu mahitaji haya nawekea ulinzi. Natangaza hukumu yako, natangaza hukumu yako. Naomba Bwana hivi vitu vikafanyikiwe. Usiku wako umefika, nguvu ya Mungu iko juu yako. Usiku wa maneno wa manane, kamata, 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 maneno yako yapenye. Peleka mbele za Mungu, mwite Roho Mtakatifu, ita nguvu za Mungu, ita uwepo wa Mungu. Kila mipango ya shetani haitakuweza, kila uharibifu hautakuweza. Bwana atakusaidia, Bwana atakuwa ngome yako na kimbilio lako. Wakati ambao utachoka, Mungu atakuwezesha. Pokea mafuta mapya, pokea nguvu mpya, pokea uwepo mpya, pokea uamsho katika jina la Yesu. Nakuombea misuli yako ya kiroho iongezeke imani, iongezeke nguvu katika jina la Yesu nakuombea. Amen. Amen yangu sio mwisho wa kuomba. Endelea kuomba kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Niliomba na wewe. Unatamani kuwasiliana nami zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unatamani au unasikia amani na msukumo ndani ya moyo kusindikiza kwa hiari, wala sio kwa lazima, maombi yako kwa sadaka yako. Nasikia Mungu amekugusa, unasema Mungu basi sadaka hii isindikize maombi yangu, basi karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, akujibu sawa na haja ya moyo wako. Usiache kuomba. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mzuri.